Hii ni siku ya wananchi kweli, na ni siku ambayo itakuwa ni ya kipekee kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga ambayo imetoa magari maalum kwa ajili ya kuweza kukusanya kijiji. Maana yake ni kwamba kwa ajili ya kuweza kuwakusanya wananchi na kuwapeleka siku ya tarehe 4 ambayo itakuwa ni kilele cha tarehe ya wananchi ambayo itafanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sasa Yanga imetoa usafiri kwa ajili ya watu kuweza kufika siku hiyo ambayo imepangwa. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wapo na sisi na wanatufuatilia kila siku na kila wakati. Wote hao wamesubscribe. Sasa ili uwe miongoni mwao, basi jiunge na sisi pia kwa kusubscribe, na baada ya hapo usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe unaweza kupatiwa notification ama ujumbe kila ambapo tunakuwa tumeweka taarifa zetu, basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kutufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Ni ruksa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako, mtu yote wa karibu, ili usitumie nguvu kubwa sana kumsimulia na kumwambia vitu ambavyo vinaendelea. Basi mshawishi na umshauri pia asubscribe na atakuwa anazipata taarifa hizi popote pale ambapo atakuwepo. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Niko live kupitia hapa Voice Kitaa TV na tayari kwa ajili ya kuweza kukupa ripoti na taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Nimepenyezewa taarifa na katibu wa hamasa wa klabu ya Yanga, namzungumzia Deo Muta, ambaye amesema kuwa Agosti 4 uwanja wa Taifa lazima waonyeshe Kariobangi Sharks uwanja wa Taifa vile ambavyo huwa unajaza ama vile ambavyo unakuwaga umejaa. Yanga ambayo itacheza na Kariobangi Sharks kutokea nchini Kenya kwenye siku ya kilele cha wiki ya mwananchi itakayochezwa kwenye uwanja wa Taifa. Anazungumza mchezo huu ambao utachezwa katika uwanja wa Taifa, na wameandaa magari maalum ama gari maalum ambalo litapita kila mitaa kwa ajili ya kuweza kukusanya kijiji na wananchi wote kuweza kuhudhuria katika siku hiyo adhimu kabisa ya kihistoria kwenye klabu ya soka ya Yanga. Amenipenyezea, anasema gari hilo lipo kwenye hatua za mwisho kuweza kukamilika na litapita mtaa kwa mtaa kuweza kukusanya kijiji maeneo yote nchini Tanzania. Sasa wacha ni mnukuu wakati akizungumza na sisi, amesema kwamba wanayanga na watu wa Dar na mikoa ya jirani, kaeni mkao chanya na wakuweza kukusanyika ili kuweza kupata ujumbe kupitia kwa wasanii mbalimbali watakaokuwa kwenye gari hilo maalumu la kisasa ambalo lina screen kubwa pande zote litakazokuwa zikionyesha matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga litakapokuwa likipita mitaani na mikoani kwetu. Mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro, tujitokeze kwa wingi wakati wa kukusanya kijiji. Hiyo ni taarifa ambavyo alinipenyezea Deo Muta. Huyu ni katibu wa hamasa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Ni mwisho wa kumnukuu. Kwa hiyo siku ya tarehe 4 ambayo ndio itakuwa ni kilele cha siku ya mwananchi, ndivyo ambavyo utaratibu utakuwa. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa mbali na siku hiyo, basi labda tu wenyewe wamepanga kukosa, lakini Yanga itatoa usafiri kwa maana ya magari hayo makubwa kwa ajili ya kuweza kuwaleta wapenzi pamoja na mashabiki kuweza kushuhudia siku hiyo ya kihistoria, siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 8. Kauli mbiu ambayo wanaitumia ama msemo ambao wanaotumia ni kwamba kusanya kijiji kuelekea siku hiyo ya mwananchi. Mimi na wewe tutahakikisha kwamba tunakuletea kila tukio ama tutakuletea vyote ambavyo vitakuwa vikiendelea kupitia hapa Voice Kitaa TV, na utakuwa ukienjoy kama utakuwa uko nyumbani kwako ama utakuwa sehemu nyingine ambayo pengine itakuwa ni ngumu sana wewe kuweza kufika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Maoni yako ni yapi kuhusiana na ambacho wameamua kukifanya Yanga, kukusanya kijiji na kuwaleta wapenzi pamoja na mashabiki wao wote kwa karibu zaidi kwenye siku hiyo ya mwananchi? Mimi nitapitia maoni yako ambayo yatakuwa ni huru kabisa, ambayo hayajavunja sheria wala kanuni pamoja na taratibu za hapa nyumbani nchini Tanzania. Sasa karibu pia kwa mtu mwingine uweze kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa zote hizi kila siku na kila wakati. Bonyeza alama ya kengele ili uwe unaweza kupatiwa notification ama ujumbe mfupi kupitia kifaa ambacho unakitumia. Kama ni kwa mara ya kwanza basi fanya hivyo, ila heshima na asante kwa wote ambao wenyewe tayari walishafanya hivyo siku nyingi sana na bado wako na sisi kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever.